Tusonge mbele, Yesu yuko pamoja nasi, atatupigania mwanzo mpaka mwisho. Haleluya. Amen. Mimi namshukuru Mungu, nimepigana vita ya Uganda, hatukurudi nyuma. Tukawa nasikia Idi Amin anasema tutakunywa chai Mwanza, hivyo ni vitisho, tutafanya hivi, mara nitafika Kirumba nitasali kwenye msikiti fulani. Hatukukata tamaa. Sisi lililotupeleka ni kupigana vita na kuhakikisha adui ametoka katika nchi yetu na kumsukumia mbali. Na sisi kwa sababu ni wana AGCCI original wasioyumba, haleluya, lazima tuipigane vita ya kiimani kuitetea haki yetu. Hayo unayoyasikia yasikutishe wala usiyumbishwe. Wewe ni mchungaji mwenye msimamo. Mimi ninavyomuelewa mchungaji, mchungaji ni mtu aliyeitwa kumtumikia Mungu, ambaye ana wito ndani yake, asiyemuoga, asiyeyumbishwa. Usimame ili tusonge mbele. Haleluya. Lakini pia inasikia ya uvumi. Ukisoma Biblia sijaona kwamba Wayunani ni waongo. Ni watu gani waongo kwenye Biblia wametajwa? Wakrete siku zote. Sasa ukiwa Mkrete, ukienda upande wa Mkrete utakuwa muongo tu. Haleluya. Wewe sio Mkrete. Yasikilize unayoelekezwa na viongozi wetu wa kitaifa, viongozi wetu wa kanda, viongozi wetu wa majimbo. Unakuta wewe ni kiongozi wa kanda, sikiliza viongozi wa kitaifa. Utakayoyapata uyachukue ukakabidhi na watu waaminifu wa majimbo watakaofaa wawaelekeze na wachungaji wao katika makanisa yao. Kwa hiyo tusiyumbishwe, usitangetange wala usishindwe kusema mimi siwezi kwenda huko. Tusiwe na udhuru. Haleluya. Hivyo ni vitisho vya Farao tu, lakini Bwana yupo anatupigania, nasi tutasimama imara kuifanya kazi ya Bwana bila kuchoka. Haleluya. Lakini Yesu akamwambia, na nyinyi mnataka kuondoka. Kuna mashujaa kama wewe ulivyo shujaa kufika leo. Walisema hivi, Bwana tuondoke twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima. Haleluya. Tuondoke kwa Mwaisabila twende kwa nani? Yeye anaye maneno ya uzima ya kutujenga. Haleluya. Nilikuwa naongea na baadhi ya viongozi wengine wa dini, wanasema huyo ndio baba yetu. Niliona hata siku ile wakati wa ufunguzi wa kanisa la Mwamposa, Maboya alisema mimi baba yangu wa imani ni Moses Kulola pamoja na Mwaisabila. Hao wazee wanayo mafuta, tuwasikilize hao. Amen. Wewe ni mtu wa Mungu uliyeokoka, ni mtumishi wa Mungu, Mungu ambaye anakutegemea ili usimame katika utukufu wa Bwana. Kwa nini uyumbishwe? Kwa nini uende huku na huku? Wewe uko ndani ya merikebu, kwa hiyo usiyumbishwe. Haleluya. Simama kwa sababu wokovu tunao. Simama kwa sababu imani tunayo. Simama kwa sababu ujasiri tunao. Haleluya. Walikuja kwetu, wangekuwa wa kwetu wangekaa kwetu. Kwa sababu hawakuwa wa kwetu wameenda. Haleluya. Nasi tunasimama, yale maneno unayosikia usitishwe. Kama uelewi uliza wanaofahamu. Tunasimama imara kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tunasimama imara kwa ajili ya kuitengeneza kanisa la Bwana. Mimi nimeona mambo mengi yametendeka. Nilifika kule uwanjani nikakuta mambo yanaendelea vizuri. Haleluya. Mimi toka nimekuwepo sijawahi kuona hata kwaya zinaimba kama sasa. Tumekuwa tumenyamaza kimya tu. Hata vicheko hamna, hata yaani kupeana hata nani. Sasa hivi mimi nafurahi, nilikuwa namwambia Askofu Tito kwamba mimi mikutano nayo kuja na mimi nitatoka na kwaya yangu Mwanza kuja hapa. Tuimbe, na wewe tuimbe, tumuinue Kristo, tutengeneze kanisa la Bwana, tusirudi tena kwenye majonzi huko. Tulishatoka Misri huko, hatuwezi kurudi tena. Wala usijali kwamba wewe uko wapi, wewe uko salama mikononi mwa Bwana. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana, watumishi wa Mungu. Ngoja niwaambie, unakumbana na mambo mengi hata katika utumishi, lakini hujakata tamaa ya kuliacha kanisa. Sasa unaiacha dini uende wapi? Unaenda wapi? Miaka yote umeteseka, minane yote hiyo, unatishwa, unapata vitisho, unaanza kuyumba, unauliza huko mpaka unauliza wale ndugu wasikutishe. Wamesema kisasi ni juu ya nani? Bwana ndiye huwa analipa visasi.
Wala sisi hatujawatukana, wametukana maneno makubwa sana. Wameongea matusi makubwa sana. Ukiangalia hivi nyumbani baba yako unaweza kumtukana matusi hayo? Unaweza kumwambia baba mimi sitaki. Nilishukuru sana baada ya mzee Mwaisabila kutuita, nikasema kwa kuwa ameona nyumba yake imeingiliwa, ngoja na sisi twende, asingenyamaza. Nafikiri ulikuwa na uzuri, sasa mbona ni muda mfupi huu? Hakuna hata wewe mwenyewe. Mimi hata mchungaji nimetoka kanisani, kuna watu nimewaacha. Baada ya siku moja nimefika hapa nikasikia labda kwamba mchungaji, bwana mzee wa kanisa ametangaza wewe sio mchungaji tena hapa, sitakubali kulala. Nitaita vikao hata ambavyo nilikuwa siiti. Haleluya. Ili niweke imara. Ili jambo unaliona ni jepesi, sio jepesi. Ni jambo kubwa sana. Mimi namshukuru mzee Mwaisabila kutuita ili tujenge. Ni mzee mwenye busara, mzee anayejua maneno yale uko unayasikia, mara atakuwepo, mara anakuja na kwaya, mara nini. Hayo ni maneno yao ambayo waliyatunga wao wenyewe. Wewe yasikilize yale unayoambiwa na yeye mwenyewe kutoka ngazi husika. Tutarudi majumbani, tuendelee kuimarika, tuendelee kujenga watu wetu, tuendelee kuwaweka wachungaji wawe imara. Tusisahau maombi. Haleluya. Jambo kubwa maombi. Biblia inasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Tuendelee kumwomba Mungu, Mungu ataonekana kwetu. Mungu yuko upande wetu. Mungu anatujali, Mungu anatulinda, Mungu anatupigania kila itwapo leo. Umekumbana na mambo mengi, lakini wewe vumilia, mwisho utafika. Amen. Hizi nyakati tulizonazo ukikumbuka ni za hatari. Watu hawezi kuheshimu wazazi wao na wao wako hivyo. Haleluya. Lakini wewe unayemheshimu mzazi wako unautii, na ndio maana uko hapa. Wala usiogope unakamatwa unafanyaje, hayapo hayo. Wewe simama kwa Bwana. Bwana ndiye mtetezi wetu, Mungu wetu anayetulinda, anayetupigania siku zote tumemuona. Yaani mimi kwa muda mfupi tu niliyouona huko tunakokwenda mbele itakuwa hatari. Itakuwa hatari. Kiroho na kimwili pia itakuwa hatari. Usishangae ukawa unasikia maneno, oh, imekuwa hivi sasa, imefika hapa, imefika hapa. Wewe ni mtu mzima, uhitaji kwenda darasani tena. Unahitaji kusikiliza. Hekima ulionayo itakutosha. Maneno unayowaambia yapime kwamba haya ni sahihi au sio sahihi, na usisikilize pande mbili, huku unamsikiliza nani, huku unamsikiliza nani. Msikilize kiongozi wako unayemwamini aliyekuteua wewe. Haleluya. Mimi niliteuliwa, sikuchaguliwa. Labda niseme mimi binafsi. Haleluya. Hivi mimi nikimuondoa mzee wa kanisa kanisani, aandamane? Rupima aandamane nikimuondoa mzee wa kanisa kanisani kwangu? Lazima atii. Na sio lazima wewe uwe kiongozi. Lazima na wewe ukubali kufanya nini? Kuongozwa. Haleluya. Usifanye mchakato wa kusema kwamba lazima mimi ni kiongozi tu. Ipo saa Mungu anajitukuza anasema hapana, wewe umetosha, ondoka. Ondoka na wewe ukubali. Haleluya. Usianze kusema mimi wamenionea. Hakuna atakaye kuonea katika uongozi. Inabidi tumshukuru Mungu kwa sababu sisi tulioteuliwa tupo na tunaendelea kuifanya kazi ya Mungu, wala hatukati tamaa. Wanakwaya wetu, waimbaji wetu, mnaimba vizuri sana, msikate tamaa. Haleluya. Na sisi tutakapoondoka mahali hapa, yale watakayotupa viongozi tuyachukue tukayakabidhi kule watu wakayafanyie kazi. Haleluya. Haleluya. Haleluya.